Bwana, baada tu ya kuweza kuachia kibao ambacho of course kwa hivi sasa kinasumbua sana hapa mjini, ambacho of course wameweza kufanya masuperstar hawa wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, goma lao likiwa linaitwa Wale Wale, ambalo of course lilibe introduced kipindi cha way back, ambacho Zuchu bwana aliweza kuweka wazi kwamba watu wasitahamaki pindi ambapo wanakuja kuona kwamba kuna collab mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya na Diamond Platnumz, lakini this haimaanishi kwamba yeye na Diamond Platnumz bwana kwamba ameweza kurudiana na vitu kama hivyo. So baada ya hili chupa kuweza kuachiwa ambao inaitwa Wale Wale, ambalo of course mantiki yake inaonekana ni imebase katika mazingira fulani na kuweza kuinspire watu, kuweza kuwapa motivation watu wazidi kupambana, kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao kubwa ambazo walikuwa nazo na vitu kama hivyo. Kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka hapa katikati, na hili ambalo of course limeweza kuibuka limeweza kufunga mwaka kweli kweli, kwa sababu kumbuka kwamba tuko at the end of the year na of course mwaka unaelekea kuisha, na watu wengi bwana wamezidi kuibua mambo yao mazito ambayo of course walikuwa wameyaficha kipindi cha way back. Kumbuka Diamond Platnumz amekuwa mara nyingi haweki wazi kuhusiana na mahusiano yake, na amekuwa ni mtu fulani ambaye hidden kweli kweli, lakini Zuchu amekuwa akishow up hisia zake hadharani kwamba anampenda sana Diamond Platnumz na ndoto zake kubwa ambazo anataka kuja kuzitimiza, ikiwemo ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba anapata familia na Diamond Platnumz, na anaamini Diamond Platnumz ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kutimiza ndoto hii. Lakini nje hapo pia anaamini kwamba Diamond Platnumz bwana ndiye ambaye ataweza kumuoa na kuweza kumtimizia ndoto yake hii kubwa ambayo yuko nayo. So ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana imezidi kushangazwa na mambo ambayo yanazidi kutokea mpaka hivi sasa, kwa sababu imekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, Zuchu akiwa haamini jambo ambalo ameweza kulifanya Diamond Platnumz juu yake muda huu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na plani zake, na right now alikuwa ana invest sana kwenye swala la kimuziki, lakini imefika point bwana, kutokana na namna ambavyo Zuchu amekuwa akitemiwa kwamba ni king'ang'a au ni mtu ambaye anang'ang'ania sana, ni swala ambalo of course limekuwa likimfanya pia na yeye kuweza kuanza kupata chance ya kuweza kufikiria kwamba ni nini ambacho anaweza kakifanya ili mradi tu aweze kuhakikisha kwamba basi anatengeneza mazingira mazuri sana kwa familia yake na watoto wake ambao ataweza kuwapata na Zuchu. So ni issue ambayo imeenda viral sana na imeweza kufanya iweze kufunga mtaa kweli kweli baada ya Zuchu kuweza kugundua rasmi ya kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa hivi recently, na kujikuta kwamba ameamua kuweza kuweka wazi hata kwenye wimbo huu ambao unaitwa Wale Wale, kuweza kudai kwamba kuna baadhi ya watu ambao of course wamekuwa wakiombea kwamba watu wasiweze kufanikiwa kuweza kufika katika level fulani, lakini at the end of the day bwana, sasa hivi mambo yanazidi kunyoka kwa namna moja nyingine, mambo yanazidi kukaa katika mstari wake. Kwa hiyo it means kadri ambavyo anazidi kukaa kwenye mstari wake ndivyo ambavyo pia hata mwenyewe bwana anazidi kufanikiwa kwa namna moja nyingine. So hii inazidi kudhihirisha ni kwa namna gani ambavyo mambo yanazidi kunyooka kwa asilimia kubwa sana kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz na yeye bwana yupo na mitikasi yake mingine ambayo anaenda kuifanya na anazidi kuisimamia makampuni tofauti tofauti, na hayo yote ndio ambayo amekuwa akichangia yeye kuweza kuendelea kupiga maokoto na kuweza kuishi katika namna ambayo inazidi kuwa bora kwa asilimia kubwa sana. So ni issue ambayo inazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu Zuchu anazidi ku realize mambo mazito kutoka kwa Diamond Platnumz ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo ataenda kutimiziwa ndoto yake kubwa hii ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu for so long time alikuwa anakosa kitu hiki special ambacho yeye alikuwa anakitaka kwa kipindi cha muda mrefu mpaka hivi sasa. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kutokana na namna ambavyo kila mmoja amezidi kulichukulia hili swala na kuweza kuliangalia kwenye vile ambavyo yeye anahisi litakuwa ni sahihi au itakuwa sawa kwa namna moja ama nyingine mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload ya new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.